Kisii International Convention Center. Tangu hii ukumbi ujengwe in the 70s, this room inaitwaje? Hii hapa mko ndani inaitwaje? Amphitheater. Not once but twice or now thrice haijawahi kujaa hivi tangu mzee Jomo Kenyatta azindue jumba hili, tangu aanze ujenzi, tangu ikuwe headquarter ya KANU, mikutano za KANU za Moi, alafu Rais Kibaki akachukua, hakuna mkutano imefurika kuliko hii ya leo. So nikisema jina yake halisi nitakuwa nimekosea? Si wenyewe wamefika? Na wenyewe wakifika si inaonekana? So karibuni sana. Mimi nawapenda zaidi. Wachungaji wetu, viongozi wa kanisa, asanteni sana kwa kuongoza ibada. Leo asubuhi tulikuwa na mkutano wa private security Nairobi mzima. In total they are around 450,000. It was a national meeting ambapo walikuwa wanapatiwa registration, unique identifier, au maaskari mnawaona kwa manyumba na kwa maofisi, lakini waliniweka sana. Na kila saa mimi naangalia mtandao, tunaambia watu bwana, si tumalize kitu, niko na wadosi wangu KICC. Sijui wanasubiri protocol gani, lakini walikuwa wanasubiri tena waziri wao Kindiki na PS ambao walitumwa na rais kwa sababu ya insecurity kidogo pande ya Rift Valley. But please accept my apologies. I am never late. Accept my deep, sincere apologies. Poleni sana. Na waziri pole. Najua umekuwa hapa kuanzia saa 3. Mimi pia nilikuwa nangoja wengine kule kuanzia saa 3. But you save the best for last. Kwa sababu saizi nimefika, mimi niko na nyinyi. Si ndio hiyo? Na nawapenda zaidi. Mimi ndo nawapenda. Hapana. Hatuwezi fanya competition hapa. Mimi na Walombo Tovu. Nawapenda. And to be honest, tangu ile siku mlinipatia jina Omambia, siku hizi naona mambo iko hivi tu. Hiyo jina ni kama ilikuja na baraka. Kwani inakuanga na baraka? Hey. So hata ile ingine Mosiria amesema sina shida na hiyo. Hiyo tutapangana. May God bless you for being a true people, a hard-working people, reliable people, people who can be counted on, people who can be trusted. I want to thank you. In my administration, I have seen it. Huyu kijana wetu Mosiria, huyu, you have a jewel in this young man. Yes. And this young man, msicheze karata na maisha yenu. Don't place a bet pale hamjaona matunda. Stand with this young man. Kila saa tukiwa na mkutano, lazima mambo yenu ije because of him. He doesn't forget. Unajua kuna wengine wanapata kiti wanafikiri ni yao. Atulipata kiti kwa sababu you're so clever or because you're so smart. It is not that. All the public officers here, na nimefurahi sana nimeona assistant county commissioners, nimeona chiefs wetu, najua hapa tuko na watu wa county government. Always know the position you hold that God has given you is not about you. It is not for you yourself. It is to give hope, kufufua matumaini ya wananchi ambao wanafanyia kazi, na pia lazima uangalie nyumbani. Know you're holding these positions in trust. Ingekuwa kwa sababu ya akili mingi, tungekuwa tunaandika tu maprofesa hapa kwa university. But we want people who can take care of other people. And let me tell you, when you have been given a position and you're kind and you're not selfish and you think of others, God will give you More and greater positions as you move along. I want to assure you, Mungu akikupa 10,000, upeane 2,000, na sasa umetoa tayari fungu la 10, atakuongezea kwa sababu ameona wewe ni kashia mzuri sana kwake. Kwa sababu Mungu hawezi kuja mwenyewe hapa kutugawia. Anatafuta good cashiers. Anajua akipatia Nyarangi milioni 1, 3 itafikia watu wake. So instead of kutafuta watu 10 kupea mia mia, afadhali apatie milioni 1. So be kind. And when you take care of God's business, He will always take care of your business. So that is why I'm very happy. Because wote ambao mko hapa, nyinyi ni viongozi. And for you to lead, you must accept to be led. Nyinyi mmekubali kukaa nyuma ya waziri wetu na kukaa nyuma ya ndugu yangu hapa Mosiria. Leadership is not a position. Leadership is influence. Leadership is not a competition. Leadership is partnership. You must always know that. Tunaelewana? Ng'amo tore? Tore amo? Tuko pamoja? Kulialala? Iko watu ya Ingo pia hapa. So kwa kanisa kwanza la SDA, it's a church I admire. Nawapenda sana. The kind of public officers you've given us over the years. Na mnawajua. Angalieni Waziri Machogu. Look at the kind of man he is. Mnakumbuka Dr. Matiang'i. Hata kama kwa siasa hatukukubaliana, that was a sterling public officer. Unajua, mimi husema mgala muue na haki mpe. Justice Maraga, Supreme Court, Justice of the Supreme Court of Kenya. Diligent, honest, beyond reproach. Umesikia kesi yake? Hakuna. Please keep churning out such. Mosiria. Eh? Nyakaba. Tom Nyakaba ako wapi leo? Eh? Monitoring ya Nyakundi. Huyu ndugu yangu. Na bado niko na deni yake. Last time si nilisema? Naangalia angalia ile, eh? Wapi, wapi? You know, ningejua mbeleni. Lakini lazima iwaka. Ni vile tu unajua sina mtu ya kufuta kazi. Jua sasa unajua hawezi taka mtu wa ndo mwingine aingie. But a candle does not lose its light by lighting another candle. And let me tell you, work together. The credit is all yours. Unajua zamani kwa msitu kulikuwa na, acha niwaambie hadithi kidogo tu. Kulikuwa na wanyama mbalimbali. Hawa wanyama walikuwa na wameumbwa tofauti. Kuna ndovu na kuna chura, kuna squirrel. Squirrel mnaitaje? Si panya, ni kuna jina ingine ya, eh? Ekerongo.
Ribumburia.
Eh? Ama ni?
Ribumburia.
Ribumburia. Hiyo ribumburia. Sasa kulikuwa na karamu. There was a party. Hiyo karamu ilikuwa imewekwa mahali ambapo lazima uvuke mto. Sasa wanyama wote wakubwa, yule giraffe ikavuka mguu tu ikaruka, si ndio? Simba ikakuja ikaruka. Na saa hiyo, huyu mnyama wetu Ribumburia alikuwa amejipiga kifua, anasema, "Mimi hiyo party nitadansa, mtaona." Lakini akafika kwa mpaka wa mto akaona, "He, siwezi vuka. Siwezi kupanda hiyo bridge." Juu hiyo bridge unaruka, alafu the next ni hapo. So ni wanyama wakubwa. Sasa wengine wakavuka wakimchekelea. "Sasa wewe ulikuwa unasema wewe utavuka, na wewe ni nani? Umeshindwa." Huyu mnyama alikuwa ako na akili mingi pia. Sasa akangoja ndovu Ndovu alikuwa anakuja kuvuka. Ndovu akija, ribumbulia. Mnasemaje? Hivyo. Unajua mimi nasema na Kiluhya. Sasa wacha ni ribumbulia. Akapanda kwa mgongo ya ndovu. Eh? Enjo. Haya basi. Leo ni darasa mzuri sana. Lakini mngenipatia mtu anifunze kila siku pia. Nyinyi mko aje? Anyway. Sasa sio kunifunza kama huyu. Hamna network. Akina Bosibori, Moraa, Kwamboka. Sasa nyinyi mnalala kwa class. Sasa si alipanda juu ya enchogu. Si ndio? Sasa wakiwa kwa hiyo bridge, bridge inaenda vu, vu, inatingika, inatingika. Wakafika. Vile walifika, huyu Ribumburia akashuka akaambia wanyama, nyinyi mnaona vile tumetingiza hiyo, umeona vile tumetingiza hiyo bridge? Tumetingiza, mnacheza na mimi. Mimi na huyo nchogu tumeitingiza. Lakini nani alitingiza? Lakini Ribumburia anasema kama si mimi, huyo ndovu angepita hapo. Let me tell you, we as leaders and as people must always give credit where it is due. Mnanielewa? Isiwe huyu ndugu yangu amesaidia watu, naona watu wanaanza kujipiga kifua. Kama sio mimi, gavana angefanya hii. Kama sio mimi, angetuandikia hawa watu. Na mnajua huyu ndugu yetu ndo ameleta majina. Give credit where it is due and always agree to be led for you to lead. So mimi sina maneno mengi because I know Waziri is, you've been here for so long, tunakushukuru. Tunakupenda. Hii Nairobi. Unajua waziri alikuwa na mimi Roysambu Primary. Mimi napenda watu wa Nairobi sana. And I felt so much pain. Pain about our children. Watoto wetu wamekosa madarasa, shule ziko chache, wako njaa, hawakuli. I ask you to support me. Siku hizi hii yenye unaona tunavaa hii, hata Mosiria ako nayo. Hii 184,000 children in Nairobi kila siku wanapata chakula kwa shilingi 5. That day I was so touched, I even shed a tear. But that tear became a 3 billion shilling tear because Rais akatupatia bilioni 3 ya madarasa Nairobi. Every year, na nashukuru waziri umetupatia 1 billion, tunajenga madarasa through the MPs, na sisi Nairobi tumeweka half a billion. Next year 1 billion yenu, half a billion yetu. Next year, in 3 years, we'll have more classrooms in Nairobi than ever before we came into office. Most of our children are going to be in school na kazi wanafanya. Hawa mawaziri wangu na ma chief officers, ukienda kwa hospitali yetu, Mosiria amelainisha hivi. Mahospitali yetu yana madawa. Akifanya kazi na waziri wake Susan, yako na madawa. Hata wengine wakigoma, I will invite you to come to our hospitals. Madaktari wako wanafanya kazi ina work. Kwa sababu tumewachunga, tumeweka insurance and everything they need. So I want to tell the community here, my community, mimi kama Omambia, mnatafuta serikali nyingine wapi? Na hii mko ndani, ndani, ndani kabisa. Ndani. Eh?
Ime.
Ime. Ime. Ime. Ime kabisa. Inside the internal layer of the onion, not the outer rings. Nimesikia maneno ambayo ndugu yangu ameomba, and that one we will do. You know, mimi sipendi kusema uongo. I was not raised like that. I love saying the truth. Last year tulipeana scholarship. Unajua scholarship sio kama bursary. Scholarship, mtoto anasoma form 1 tunamlipia. Form 2 tunamlipia mpaka form 4 fully paid. Tunahakikisha ameenda shule mzuri. Kazi ya mzazi ni mawaidha tu. Mawaidha na maombi. Yote ingine mnaachia governor. And those 16, I know you gave it properly. Si walipata? Mwaka ujao tutahakikisha tujaribu. But I want to commit 100 of our children will go from form 1, form 2, form 3, Form 4 because tuko na governor scholarship. Bora wawe wamehitimu, wamepita KCPE vizuri, tumefuata sheria sawa sawa, they have gotten above 350, na they are very clever. Si watoto wenu wanasoma na wako na akili na maarifa. Let us get them and have a committee that chooses how to select the best of the best. Sawa sawa. Jambo lingine umesema ni ukweli, mashamba yetu mengi yameibwa Nairobi. Mengi. I have found more than 600 parcels through a process I undertook. Tumeangalia zote from 1970 to date. We are doing our best, we are going to recover them. Zamani City Council ilikuwa inapea allotment. We are going to look at where there is need. One of the ones which was brought to cabinet was in Kitisuru. We have SDA there. Wamekuwa wanatumia uwanja kwa kuomba, but it's temporary. Once you go through the process in the law, because the county government with the NLC can allocate and allot where it is needed. Tukipitia sheria vizuri, why should I not do that? Ama tuachie wakora wachukue? Tuachie wakora? Tutumie. Na wakati tunafanya subdivision, we normally ask for a surrender. Kuna surrender ya shule, kuna surrender ya kanisa, kuna surrender ya hospitali. Kanisa yetu si kanisa? Si ni kanisa? Ni kanisa takatifu. So that process, I will assign Mosiria to sit down with the chief officer, his colleague, to see what is available, what is good. We know the law, the Land Act. We'll come to our cabinet, we look at the request. We shall do public participation. Wananchi pia wachangie, ikiwa sawa, basi. Ningependa tukutane sasa next time kwenye ground breaking ya kanisa ambayo tunaweza kuwa nayo, because I know personally in my life, when you take care of God's business, He takes care of your business. So mimi naomba mbaki salama. Ninawapenda. My choirs. Sema unajua tuko na Battle of the Choirs. Na last year kanisa SDA karibu tu ishinde Makongeni. Kesho hapa KICC tuko na makwaya zaidi ya 88 wakituimbia mawimbo ya Pasaka kutoka makanisa yetu yote. Mimi nawakaribisha kama gavana wenyu, mje kesho na kesho kutwa. Yule ambaye anashinda anapata zawadi mzito sana.